Ni rahisi katika maisha yako kutamani kwamba Mungu aanze tu kukudhihirikia pasipo uwekezaji wa namna yoyote, kuweka uthamani fulani maishani mwako kiasi kwamba hata Mungu akikutazama aone ya kwamba unatoshea wewe kuanza kutembea na yeye katika eneo la baraka. Na nikwambie, kuna kiwango ambacho Mungu akikutazama anaona utoto maishani mwako, anaona uchanga maishani mwako, anaona mtu dhaifu ndani yako, haoni mtu imara. Na endapo kama Mungu ataendelea kukuona ni mtu wa namna hiyo siku zote, ujue kabisa utakuwa ni mtu ambaye Mungu hataamini vitu vinavyoshikika, vitu ambavyo vimebeba uthamani fulani au ubora fulani maishani mwako. Na hiyo itakuweka katika nafasi ya wewe kulalamika na kunungunika kila inapoitwa leo ya kwamba Mungu mbona hanikumbuki, mbona wengine wanabarikiwa mimi sibarikiwi? No, Mungu huwa hawai wala achelewi. Hawai kukubariki wala achelewi kukubariki. Atawahi tu endapo kama ataona kuna namna ambayo unajibidiisha kuwa na uthamani fulani au ubora fulani. Lakini kama hujibidiishi kuwekeza uthamani fulani na ubora fulani maishani mwako, utaendelea kuona wengine wakiinuliwa, wewe utabakia hapo hapo. Utaendelea kuona wengine wakiheshimika na kuheshimishwa, wewe utabaki hapo hapo. Sio kwa sababu Mungu hakupendi, no. Kuna kitu anachotamani kukiona ndani yako ambacho akikiona hicho automatic ana react kuja kukubariki. Na ukisoma vizuri katika Isaya anasema kwa kuwa umekuwa ni wa thamani machoni pangu. Maana there is a level Mungu anakuangalia, anaangalia uthamani uliopo ndani yako. From there anaanza kufungulia bomba la mema. Lile bomba la mema linaweza likaja kwa namna mbalimbali. Mungu anaweza kutumia watu watakaohusika maishani mwako. Anaweza kuamuru baraka kutoka kaskazini, magharibi, mashariki. Ni kwa sababu anajua you are matured enough, umekomaa vya kutosha, una uimara wa kutosha kuhenda hizo baraka, hautazitumia kwa namna isiyo njema. Haleluya. Sasa leo nikuambie kitu kimoja. Kuna mtu anaweza kaniuliza, sasa mtumishi wa Mungu, ninawezaje kuwekeza uthamani maishani mwangu? Uthamani maishani mwako unaongezeka kwa wewe mwenyewe kuanza kudili na tabia zako. Pili, Mungu anapokuambia ya kwamba uongo ni dhambi, je, umejibidiisha kujitengeneza kuachana na uongo, uzinzi, wivu, tabia mbaya, chuki, husuda, vitu vyote ambavyo ni vibaya Mungu ambavyo havitaki? Je, umejibidiisha kwa namna gani kuondokana na hivyo, kujitenga na hivyo? Umeondoa ile dhambi inayokuzinga kwa upesi kwa namna gani? Je, kuna kipindi umelipa hata gharama ya kuua mwili wako ili uachane na vitu fulani? Ha? Mradi kama tabia zako hazitabadilika, hazitainuka na kuimarishwa kuwa katika ubora fulani, uwe na uhakika kuna tabia ukiwa nazo ni kizuizi cha baraka ya Mungu kuja maishani mwako, ni kwa sababu hazitadhihirika kwa kupitia wewe. Unajua sio kitu chepesi. Hata wewe ndio ungekuwa ni Mungu, umbariki mtu akae tu na baraka, lakini una uhakika hawezi kuichukua ile baraka na kuwabariki wengine. Yote ni kwa sababu tu ana tabia ya uchoyo. Yote ni kwa sababu tu ni mzinzi, ni muongo, ni mwovu, ana wivu. Sasa mtu ana wivu, do you think ukimpatia baraka huyo mtu anaweza kawa ni sababu ya mtu mwingine kuinuka? Huyo mtu ni mchoyo, unategemea kabisa Mungu akupe baraka akati anajua hautaweza kufanyika kwa baraka kwa watu wengine. So automatic kuna vitu ambavyo ukibadilika uthamani wako unapanda. For example, pia hata kwenye eneo la ufahamu, je, umejibidiisha kwa kiwango gani kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako? Una ufahamu gani juu ya huyo Mungu ambaye unamuita ni Mungu wako? Je, una maarifa ya kutosha ambayo yatamfanya Mungu atambue kwamba nikimpa huyo mtu kitu fulani atakifanya kitu fulani kwa ubora? Na ndio maana ukisoma vizuri katika Danieli, neno la Mungu linasema wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Watafanya mambo makubwa. So hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kufanya kwa ukubwa kama hana ufahamu mkubwa. In another way, kiwango ambacho Mungu atadhihirika maishani mwako kina tafsiri kiwango unachomjua yeye. Manake kama unamjua Mungu kwa udogo, manake uwezo wako wa kufanya mambo utafanya kwa udogo. Sasa Mungu ni mkubwa, hana show ndogo. Mungu hana show ndogo. Mungu ni Mungu wa show kubwa, na ndio maana automatic atatafuta watu ambao wameamua kumjua kwa ukubwa ili wawe na mashauku ya kufanya madude makubwa maishani mwao, na hilo litamfanya Mungu ajimimine kwa ukubwa pia ndani yako. Na akifanya hivyo, ana uhakika this young man, This young girl, this young woman, this young man is able or they are able to represent me well in a great way. Hawezi Mungu akaangalia akagundua kabisa unafahamu mdogo juu yake, eh? Maanake automatic uwezo wako wa kumdhihirisha utakuwa ni mdogo vile vile, alafu ajiachilie kwako. Never. Kwa umaarifa au fahamu juu ya Mungu wako unakuongezea uthamani. Lakini pia kujikana, kujikana maana yake ni nini? Kama una uwezo wa kujikana na kuruhusu mapenzi ya Mungu tu ndio yatimie kwako, uwe na uhakika Mungu hawezi kujithibitikia, hawezi kujithibitisha kwa kupitia wewe. Unaona mtumishi anamaanisha nini? Imagine kuna mtu ajenda zake mbele za Mungu, it's about him, not the kingdom of God. Nipe mke mzuri e Bwana, niko sawa, naogopa kuzini. Maanake tu ni kujifurahisha mwili wake. Nipe tu watoto, maana wengine wananisema, wanasema mimi ni tasa. Maanake hakuna mapenzi ya Mungu hapo. So utagundua all about people ambacho wanawaza watu wa Mungu wengi. Hawa ni watu wanaowaza kuhusiana na wao. Hata hivyo wanaovihitaji havina namna yoyote ambayo itamdhihirisha Mungu kupitia hiyo. Mungu ataheshimiwa kupitia hivyo. Nothing, hakuna kabisa. So unagundua hao ni watu ambao hawajajikana, hawapo kwa ajili ya Mungu, wapo kwa ajili yao. Hata wanavyoenda kwa Mungu wanaenda kwa ajili yao. Sasa watu wa namna hiyo Mungu anaangalia ni kama ni watu ambao wana ufahamu mdogo sana, yani ni bado sana, yani wana present nepi zao mbele yake. Ni kwa sababu laiti kama wangejua ya kwamba uwepo wao hapa duniani sio kwa ajili yao wao, Mungu alishakusudia, kuna maono alishaweka ndani yake, na hayo maono sio ya kwako wewe, ni ya Mungu ndani yako, na upo duniani kwa sababu kuna ajenda unatakiwa kuitimiza kupitia maono hayo, na upo kwa ajili yake. In fact, hapa duniani wewe ni ambassador tu, ni mwakilishi wake. Sasa imagine unamtuma mtu aende kukuwakilisha, alafu kumbe anaenda kujiwakilisha yeye mwenyewe. Tayari ni aina ya mtu ambaye hawezi kumfaa Mungu, ni kwa sababu anapeleka ajenda zake. There is no God at all. Ni mapenzi ya kwake huyo mtu binafsi. So kuza uthamani wako kwa kujikana, make sure kwamba una uwezo wa kumfuata Yesu. Wewe unakuwa ni bond servant with Jesus Christ, yani mtumwa pamoja na Yesu, kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanadhihirika kupitia wewe. Hata kama ni kwa unahitaji ndoa, mapenzi ya Mungu hapo ni yapi? Watoto, mapenzi ya Mungu kwa watoto wako ni yapi? Eh? Kwenye biashara, mapenzi ya Mungu kupitia hiyo biashara ni yapi? Automatic ukitambua hicho kitu, ukiwa ni mtu mwenye ufahamu mkubwa, Mungu anategemea kwa kupitia atafanya mambo makubwa, na akigundua unaofahamu, there is a way atakutukuza tu, ni kwa sababu anajua kwa kupitia kutukuza wewe, naye anatukuzika because he is with you. He knows mna ufahamu mmoja, mna nia moja, makusudi yenu ni mamoja, mna nia mamoja. He knows through you, kwa kupitia wewe, greater things will happen, greater harvest will happen, na hiyo ndio inayompendeza Mungu. So ni vyema utambue hilo. Kuna uthamani ambao unahitaji kama mtu wa Mungu.